Haleluya. Naona kama hii itakuwa sehemu ya mwisho ya kujifunza habari za kusikia, ya kujifunza kupitia mada hii ya kusikia sauti ya Mungu. Nataka niifanye iwe sehemu ya mwisho. Basi tutakuwa na nafasi ya kujifunza vitu vingine. Na katika sehemu hii ya mwisho nitakupeleka moja kwa moja kwenye Waebrania, yaani nakuchukua wewe na kuhamishia kwenye kitabu cha Waebrania mzima mzima. Haya, kitabu cha Waebrania sura ya kwanza. Sura ya kwanza ya kitabu cha Waebrania. Nitaanzia mstari wa kwanza. Anasema, Mungu ambaye alisema na zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Nataka kucontrast kati ya zamani na sasa. Kwa sababu mtu anaweza kukuambia anayeweza kumsikia Mungu labda ni watu tu wachache. Hata anaweza kutoa hata mifano kwenye Biblia kwamba watu wachache sana walikuwa wanaweza kumsikia Mungu. Mungu haji expose kwa watu wengi. Mungu ni kuna labda uniqueness fulani ambayo ni kweli kabisa Mungu yuko very unique. Lakini kwa habari ya kusikia, anasema zamani Mungu aliongea na manabii kwa sehemu, yani alijitokeza kwa sehemu chache sana. Mara chache sana Mungu alikuwa anaweza kudhihirika kwa watu. Sema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika na manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, alisema na manabii. Kwa hiyo the main method ambayo Mungu aliitumia kusema na watu, ukitaka kumsikia Mungu unakwenda mahali ambapo nabii yupo, unakwenda kumuuliza nabii. Hiyo ni zamani sasa. Kwa hiyo kina Samueli wale walikuwa ni wanaitwa waonaji. Alikuwa ni muonaji Samueli. Sasa unaweza kukuta mpaka leo kuna mtu anajiita yeye ni muonaji. Kwa hiyo yeye ndio anayeona, anaona kwa niaba ya watu. Hiyo ni perspective ya zamani. Ameweke wazi kabisa, ni perspective ya kabla Kristo hajaja. Baada ya Kristo kuja, Mungu sasa anasema nasi kupitia Mwana. Na labda niiboreshe zaidi, Mungu sasa anasema nasi ndani yetu, kwa sababu Mwana mwenyewe yuko ndani yetu. Kwa Mungu anasema na watu moja kwa moja ndani yao. Hahitaji tena mtu kati wa kuwafikishia wale watu ujumbe. Ujumbe wa Mungu una nguvu. Nilikuwa naangalia mahali fulani, ni wakisoma katika Mathayo sura ya 11, au ukisoma kwenye Mathayo sura ya 11 imekaa vizuri sana kwa sababu inaelezea mambo mengi zaidi kuliko Luka sura ya 4. Lakini ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema, nataka nionyeshe tu za nguvu iliyopo katika kumsikia Mungu. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie kufunguliwa waliosetwa, kuwekwa huru waliosetwa, kufunguliwa walio vifungoni, vipofu wapate kuona tena, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yaani nguvu zilizopo katika kumsikia Mungu, manake vipofu wataona, maskini watasikia habari njema. Ni wote wote wanaweza kusikia habari njema. Yaani maskini hawahitaji hela. Hela ni matokeo tu ya kile wanachokihitaji. Maskini wanahitaji kusikia habari njema. Habari njema kwamba wamebarikiwa, wamekubaliwa, kwamba wanacho kibali. Mungu amewakubali, amewapa ruksa, amewapa permission ya kuwa prosperous. Ndicho wanachohitaji kusikia. Maskini hawahitaji hela. Hela ni matokeo tu ya kile wanachokihitaji kiukweli, kwa sababu kuna watu wengine ambao wako exclusively focused on getting money. Sasa watu wengi sana wana hela, lakini zile hela haziwafanyi kuacha umaskini. Yaani unakuta mtu ana hela lakini ni maskini wa kutupwa, kwa sababu katika ufalme wa mbinguni ukiwa na hela, actually ufalme wa mbinguni ni kuuza ulivyo navyo, sio kununua vitu vingi. Kuuza ulivyo navyo. Anasema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, viuzeni mlivyo navyo mjiwekee hazina mbinguni. Na mifano ameitoa ya jinsi ambavyo wale watu waliokuwa wanahitaji ufalme walivyoupata. Anasema ufalme unafanana na lulu, na mwingine akasema ufalme unafanana na hazina ambayo mtu alikuwa anaitafuta. Alikuwa na hela huyo mtu, alikuwa na mali, alikuwa na magorofa, alikuwa na magari na majumba na vitu vya thamani na vito vya thamani anavyo, lakini havikuweza kumtosheleza, havikuweza kumkamilisha. Akatafuta hazina akaipata. Alipoipata ilikuwa ni natoa picha ya hazina, ilikuwa ni kipande cha ardhi. Alipokipata kile akakifunika funika pale, akarudi mjini akauza vyote alivyonavyo. Baada ya kuuza vyote alivyonavyo, zile hela akachukua akaenda kumpa yule alikuwa anauza hazina, akanunua ile hazina. Ameinunua kwa gharama kubwa. Umeona? Kwa hiyo au tukiongelea mafanikio au ufanisi au kustawi katika ufalme wa mbinguni, kunatokana na kutoa. Jinsi unavyotoa zaidi, kutoa kwako ndio kufanikiwa kwako. Yaani sio kwamba yani ni one directional message, yani ukitoa ndio umefanikiwa, sio ukipokea. Kupokea ni namna ya duniani ya kufanikiwa, lakini kutoa ni namna ya mbinguni ya kufanikiwa. Wewe kata na hiyo binary direction, yani ni single minded direction, kwamba mimi ninatoa kwa sababu nimefanikiwa, na ninapotoa ninakuwa nimefanikiwa. Yani naonyesha kwamba nimefanikiwa, naonyesha kwamba nimebarikiwa. Okay, kwa hiyo nilikuwa nimetoka kidogo, lakini nilichotaka kukimalizia katika kujifunza kwetu ni kwamba sasa hivi kusikia kwetu hakuko limited tena. Ukitaka kusikia unaweka baraza na Bwana. Na kwa mfano mimi nilichojifunza kutoka kwa wengine kwa habari ya kumsikia Mungu, wengine wanasema bwana, ni vizuri ukatenga labda siku katika wiki, ukatenga siku nzima, ukaenda ukaji isolate kabisa mbali na mazingira ya watu, ukakaa tu ukawa unamsikia Mungu. Labda unaweka nyimbo za kuabudu na kusifu, unasoma neno, unaweka mahubiri, unasikiliza. Halafu then unakuwa na notebook yako pale unasikiliza. Wengine wanasema unakuwa kabisa quiet kabisa, maana huna chochote kingine cha kufanya. Sio unamwambia Bwana, mimi nataka kukusikia wewe, nataka tuwe na kukusikia wewe. Bado hiyo ni moja. Ya tatu ni wale wanataka kuwa na conversation na Bwana, labda anatenga siku nzima au anatenga muda fulani kwa siku, anakuwa na conversation naye, anaanza yeye maongezi naye, anamsalimia Bwana, habari yako Bwana, vipi leo imeendaje? Unaonaje mambo yanavyokwenda? Vipi huko mbinguni? Hebu nipe habari za mbinguni, nipe basi habari za maisha yangu hapa duniani, nipe habari za huduma yangu, tuongee, tusemezane Bwana, hebu tuongee habari fulani. Hebu unaonaje baba habari hii? Unaonaje ile project ambayo unataka kuifanya kujenga nyumba? Mimi naona kama inachelewa, wewe unasemaje Bwana? Alafu unamsikiliza Bwana anasemaje, atakupa madini, utasikia. Sasa hizo nimezisikia kutoka kwa watu wengine, lakini mimi ningependa kumsikia Bwana full time 24/7. Yani nikikaa tu nikitulia, nipo kwenye, yani sina limitation, sina event, yani my method is not eventful, yani it's continuous. It's not a series of listening, separating myself to listen to God Rather it is a continuous thing. Kwa hata kama ninaongea na mtu, masikio yangu yanatafiti huko Bwana anasemaje, because I have to hear from God. Sijafika huko bado, yani I've just left, sijafikia hicho nachokitaka, lakini mimi kwa mimi natamani wakati wote, yani full time niweze kumsikia Baba, kuwa na maongezi na Baba, kuwa na kikao na Baba. Nachukulia kwamba simsumbui, yani anytime. Hata hapa ninapofundisha nimetega sikio kusikia Baba anasemaje, ili kile anachokisema ndicho ambacho nakitiririke kije moja kwa moja, yani kisiwe photocopy, ni moja kwa moja tap kinatokeza hata kwenye live recording. Hicho kikitokeza najua ni Baba kakisema. Kwa hiyo that's how I want things to be. Lakini be sure that Mungu hivi sasa wewe kumsikia au kufanya naye conversation, it doesn't require you to go to a prophet or to a teacher like me. No. You just have to believe what the scripture says, that now you can have a conversation with God. Kwa hiyo badala ya maombi ya vita na nini, you just have conversation. Conversations with the Father. Atakuambia kama unatakiwa kutamka neno, unatakiwa kutoa amri, unatakiwa kutoa agizo, unatakiwa kutoa tamko, atakujulisha. Lakini when you have enduring and continuous conversations with the Father, hiyo ni conversation inayoendelea ambayo haina kwazo lolote kabisa. Ukiwa nayo hiyo, I'm telling you, yani kutatokea mlipuko usio wa kawaida. So for me that's my desire. I desire that. Lakini I do not, nisemeje, sidharau ile requirement ya mtu kufanya nini, kuwa na ushirika na wenzie, kwa sababu that is also imeagizwa hiyo, kuwa na ushirika, kuwa na kusanyiko na wengine. That is there, ipo. Yani hiyo haiwezi haiwi replaced. Haiwi replaced popote pale, kwa sababu that one is now an outward expression of you, of the things that God has in you. Kwa hiyo unaanza kuviexpress vile vitu kwa wengine pale unapokutana nao kwenye kusanyiko. It cannot happen anywhere else. Kwa hiyo it's also important kuwa na kusanyiko na watu, lakini for me the priority is listening to God. So I am a person that likes to quiet myself. I just disappear from the flashlights. Na disappear kutoka kwenye the spectacular, and I just isolate myself and want to hear all the time. Just have a conversation. Na wakati mwingine I don't need to say anything. Yani nipo katika uwepo wa Bwana tu nimekaa. I just rejoice in the Lord. Yani mimi na Bwana tupo, we are fine, we are cool, we are good. Yani no need to say anything and everything's just fine. Ukifikia level hiyo, oh my God, that is what I desire. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mzuri katika kujifunza kumsikia Mungu.